Mwenye digrii ya sheria atakwambia hiki ndicho ambacho kinapaswa kuwa, hata kama sicho. Sehemu ambapo daktari yuko tayari kukataa kitu ambacho cha wazi kabisa na kukubaliana na mwana tu ambaye yuko mtaani ambaye afahamu hicho kitu. Hii ni Simba na Yanga, zaidi ya ushabiki, zaidi ya taaluma, inaenda beyond maisha ya kawaida ya Mtanzania. Kesho saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Afrika Mashariki, lakini pia dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Simba dhidi ya Yanga.
Na Yanga.
Moja kati ya mechi nzuri sana. Mchome wa washabiki wa Simba, wewe hawaamini wewe ni Simba, wanaona wewe bana, wewe hapana bana, haiwezekani kuwa shabiki wa Simba. Hivi haikusumbui hiyo?
Kwangu mimi inanisumbua kwa sababu wanajaribu kunitoa kwenye uhalisia wangu. Unajua mimi
Washa mic hiyo. Iwashe.
hapa fresh.
Leta nikuwashie hapo.
Yeah.
Twende kazi.
Unajua katika mpira wa Tanzania hamna kitu kizuri kama kushabikia timu yako original. Yaani wewe ni Simba, Simba, Yanga ni Yanga. Yaani ni ngumu sana kumkuta shabiki wa timu nyingine kavaa jezi ya timu nyingine. Yaani mi kuna baadhi ya watu wananiambiaga Mchome wewe Yanga, namuuliza wewe shabiki wa timu gani? Ananiambia mi Simba. Unaweza ukavaa jezi ya Yanga? Ah, hata nife. Yaani hata ni huyu siwezi kuvaa. Naambia bana, labda ni venye approach yangu tu mnavyoipokea, lakini mimi ni real Simba na Simba die hard fan.
Sawa sawa. Lina, kesho ni dabi.
Lina.
Ni dabi. Mechi zaidi ya 5 hapa zilizopita Simba hajapata matokeo. Wengi wanawapa nafasi ninyi kushinda kesho. Wewe unasemaje kuhusiana na game ya kesho? Unaiona ushindi?
I push it enough the match.
Jamani, uhaya umeanza ndugu zanguni, uhaya umeanza.
Lazima nikolezee kidogo. I should use my language. This is a higher language.
Wewe tena.
We do use it. So the match won't be such as tough, but it will be tough.
We.
Kwa sababu kama unavyoona, Simba hawezi kukubali kuwa underdog kwa Yanga. Almost imekuwa ni mfululizo mechi kama mbili, misimu miwili amefungwa nje ndani na kwa kishindo kikubwa almost magoli 5-2. When you conclude there almost 7 goals. Kwa hiyo to expect kwamba they may come with revolution. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nategemea kwamba mechi ya kesho itakuwa somehow tough.
Halo, watoto wa Rio de Janeiro. Saidieni kutusamehe kidogo ndugu yangu. So, nimefurahi, I just like her. Nampenda tu.
Oh, my pleasure.
Yes.
I appreciate you.
So, najua kesho kila mtu ana namna yake ambavyo amejiandaa kwa ajili ya kuishangilia timu yake. Tuanze na Mchome, tamba kidogo, tamba kidogo. Watambie wanayanga kusikia.
Unajua mi kwa Mchome sio muumini sana wa mpira wa historia. Unajua ni kweli kwamba katika hizi dabi 10 Yanga amekuwa mbabe, katufunga mara 5, tumeshinda mara 1, sare 4.
Panga kikosi, panga kikosi.
Sio mbaya. Lakini zile ni historia. Unajua ukiangalia Simba hii na Simba ambazo zilizopita kuna tofauti. Ni kweli tumefungwa na mpira ni mchezo wa wazi, inaonyesha tulifungwa kwa sababu zipi. Kwa mimi naamini tuna kocha mzuri Fadlu Davids, tuna wachezaji bora, tuna wachezaji ambao hata shabiki wa Yanga ukimuuliza anakwambia hawa wachezaji ni bora, ni wazuri, umeelewa? Tuna mchezaji kama Debora Fernandes Mavambo, mtu mali sana ule pale.
Wewe tena.
Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kwangu mimi kesho namtegemea na namwombea dua sana alale salama, aamke kwenye siku yake nzuri ili aweze kutusaidia, kwa sababu kama tutafungwa awamu nyingine ya 4 mfululizo, I say itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kitatunyongonyesha sana mashabiki. Unajua mimi sidhani kama hawa viongozi wakubwa kubwa wanakutana na kadhia kama tunazokutana nazo sisi. Labda sisi wenyewe ni kuwasema sema tu mitandaoni na nini, lakini sisi mashabiki tunakutana nao watu mtaani live. Kwa heka heka tunazokutana nazo ni kubwa vibaya mno.
Ni kubwa.
Kwa mimi kwa upande wangu bana, natamani lili swala lisijirudie kesho, kwa sababu tayari tushapata sare dhidi ya Coastal Union. Kwa I wish mechi ya kesho tujipambanue kidogo, kwa sababu kama tutafanya matokeo kwenda tofauti na kushinda, tutakuwa tuna wakati mgumu zaidi huu msimu. Kwa hiyo Naiombea kila la kheri timu yangu na natamani nione kiscore kwa kweli, nitajisikia raha sana.
Twende Lina, panga kikosi, tamba tamba mwana Yanga.
For the first time Mchome namsikia anaisifia Simba. Trust me or not. For the first time anamsifia Debora, anamsifia ya. Ukiwa unaongelea kuna some players wa Simba can say msimu huu wamesajili. Kuna kama Ateba, somebody like Debora, Awa, and kwenye goalkeeping they have made a very suitable goalkeeping, yani wamefanya kitu ambacho ni very good. Kwa hiyo na appreciate kwa hilo, but in case tukawafunga hii dabi, tukawafunga, tutafute watani wengine au watakuwa sio watani tena.
Na mimi nijazie hapo, unajua Simba this time tuna kikosi bora. Ukianzia golini bana, tuna mtu kwanza, timu ya taifa panga pangua, Musa Pin Pin Kamara, yule anajua kudaka.
Hatari.
Na kufungwa ni sehemu ya mchezo, hata magolikipa wakubwa duniani wanafungwa, ni jambo la kawaida, lakini in case of ubora, Simba tuna golikipa bora Musa Pin Pin Kamara.
Ila ukimvizia magoli ya mbali unamfunga.
No, goli za mbali tumeona hata Diarra anafungwa, ni kitu cha kawaida. Ashai kufungwa kwa Chamazi pale, alikuwa na sijui Dodoma sijui nani alitoka. Ile mechi Yanga mlishinda, ndio maana ikawa haina kelele, lakini alipigwa goli kama lile alilofungwa Musa Kamara.
Ogopa sasa. Ogopa sasa Kamara imejirudia kwenye mchezo huo huo, anafungwa the same goals, same goals.
No, haito happen again. Unajua hii ni dabi.
Kwa hiyo kwa kuelekea dabi ya kesho, pengine labda wewe ungependelea kikosi chako mwalimu wapangaje? Na wewe ungependelea kikosi chako mwalimu wapangaje?
Mi kwa upande wangu na wish kwanza golikipa wa Musa Kamara Pin Pin. Alafu 4 na 5 wale wale Che Malone Fondoh na Razaki Hamza. Mbavu ya kushoto kama kawaida Shomari Kapombe, kulia Mohamed Hussein. Umeelewa?
Kulia Kapombe.
Kulia Kapombe, kushoto Mohamed Hussein. Haya, ukipanda juu, Farhani mnakijua kikosi.
Nina mashaka.
Umeelewa? Ukija pale namba 6 kama kawaida Debora Fernandes Mavambo mkata umeme akamate dimba la kati. Namba 8 asimame kwa mimi, lakini kwa maoni yangu ningemsimamisha huyu Rastaman mtoto wa Kinondoni Awesu Awesu, ningemsimamisha pale akasimama namba 8 kwa niaba ya kumpa mipira sana namba 10 Charles Ahoua angesimama pale. Alafu namba 7 angecheza Balua, yani Mutale angetokea 7 akacheza Balua, alafu 11 akasimama kama kawaida Kibudi Kibudenga Rastaman muuaji, alafu pale mbele tunamsimamisha Ateba. Hiyo mechi Yanga hata wacheze namba 1 watu wawili wawili tunashinda.
Lina?
Mimi in short sina option. Sisi Simba hata tutawaletea Yanga B watacheza, watalisakata lini. Don't ask me anymore. Sisi Yanga B watasakata, Yanga A watasakata. Kwa hiyo watachagua wenyewe either Yanga B acheze au Yanga A acheze. In short, I'm done.
Sawa, kuelekea mechi ya kesho, moja kati ya mechi nzuri sana kwa kumalizia, upande wako Mchome, ikitokea mmefungwa kesho, ikitokea mmefungwa, utakubali kwamba Yanga wana ubora mkubwa kuzidi ninyi na utahisi kwamba tayari mmepoteza ubingwa mkifungwa kesho?
Kesho kufungwa na Yanga ni inawezekana kwa sababu ukiangalia timu yao ina muungano wa muda mrefu.
Umewapa asilimia ngapi Yanga za kushinda?
Ya kushinda nimewapa asilimia 60 Yanga kushinda, kwa sababu ukiangalia timu yao ya mwaka jana iliyotufunga ipo, wameongeza na wachezaji wengine wenye ubora pia.
Yanga kushinda.
Sisi tuna kikosi kipya, tunaandaa timu na huwezi kuandaa timu kwa msimu mmoja ukasema tayari timu imeclick kwenye mfumo. Na hata hivyo ni ubora wa wachezaji tuliowasajili, na ndio maana this time tunakuwa tunapata haya matokeo. Lakini ni ngumu sana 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 kuandaa timu msimu mmoja na kuja kuchallenge timu ya misimu minne iliyopita. Ukiangalia Yanga walichukua muda mrefu sana kujipanga. Kipindi sisi tunachukua timu nani ubingwa mara tatu mfululizo, Yanga walikuwa wanaandaa timu. This time wamepata timu ya kuchallenge. Kwa hata sisi ni ubora tuliokuwa nao. No matter tutafungwa, tutasare au tutashinda, mimi tutagonga kifua kwamba tayari Simba Mwanga unaonekana kwa sababu msimu wa kwanza tumebomoa kikosi, tumeingiza wachezaji wapya, maingizo mapya kwenye kikosi, and then tunaenda kumchallenge Yanga ambaye ana timu hata klabu bingwa inaenda kuogopwa. Kwa hiyo mimi najivunia sana timu yangu ni bora kwa kweli. Kwa hiyo matokeo atakayopatikana mimi nitayapokea na nitaona ni sehemu ya mchezo. Na kwa Yanga hii bana, wana rekodi mbaya za kutisha. Yanga kisha kuacha alama 5 kwenye sakata la ubingwa ni ngumu, lakini tutapambana. Tunaweza tukapoteza mechi hii, mechi ijayo tukawa tushapata muunganiko mzuri tukamfunga. Hakuna timu isiyofungwa uwanjani, hakuna.
Kwa upande wako Lina, na umewapa asilimia ngapi Yanga kushinda, na ikitokea mmeshinda tayari mna uhakika ubingwa?
Of course mimi naipa timu yangu 100%. Na kingine, in case tumeshindwa, I will just take it as a granted. Kwa sababu gani? Tusipokuwa na competition Yanga tutarelax sana. Kwa hiyo we need competitions ambayo itatupush tuendelee kujiona kwamba we are struggling ahead. Kwa hiyo in case Simba wakatufunga, next derby, I don't think if Yanga tunaweza kukarudia makosa yale yale. Tunaweza tukawa overdose, tukawafunga nyingi zaidi. Kwa hiyo itakuwa moja ya advantages. Unajua kuanguka sio kuteleza. Mimi I believe that.
Sawa Aziza.
Kwa kweli
Mwasikia mashabiki wa Simba na Yanga wamezungumza yale ambayo wanapaswa kuzungumza kuelekea dabi ya Kariakoo. Watani hawa. Mchome amewapa 60 Yanga kushinda, 40 sare au 40 Simba?
40 Simba kushinda, haina sare hiyo.
40 Simba. Lina amehakikisha kwamba Yanga 100% ya kushinda, lakini kama watafungwa itakuwa ni vizuri pia, kwa sababu wao wanahitaji ushindani, labda ligi pia iweze kuchangamka. Uzito umekuwa mzuri kabisa na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Tutasubiri kuona kesho dakika 90 za mchezo. Unasemaje?
Safi, mimi naona fresh kabisa. Kikubwa zaidi tunawatakia heri wana Yanga na wana Simba.
Kesho mnaenda uwanjani lakini.
Na pia nani Farahani, ngoja nitumie fursa hii kuwaasa watu wa michezo.
Tunaenda.
Jamani, tunapoenda uwanjani ule ni mpira wa miguu, ni sehemu ya watu wanaenda kuenjoy. Ikitokea timu yako imefungwa, kubali matokeo. Unajua kumekuwa kuna tabia ya mashabiki, sisi kwa sisi tunavimbiana, unajua.
Msipigane.
Vurugu za uwanjani kila mmoja anazijua. Kwa hiyo tutumie mpira wa miguu kama burudani. Ukifungwa kubali umefungwa, usianze kulia na Mohamed Mkono mara Ramadhani Kayoko. Maana nimeona malalamiko yameanza kwa wengi.
Hatari.
Alafu mimi cha mwisho na I can guess kila mtu timu yake. Miss Aziza ni Yanga, Farahani ni Simba.
Unaona, kwa hiyo
Aziza vipi? Mbona kama
Mimi siwezi kumzuia mtu kuguess.
sawa?
Sisi ni waumini wa mpira wenye amani na furaha, lakini binafsi mimi ni Taifa Stars ambayo ina timu ya wananchi wote na Simba wote wako humo.
Mimi Mtibwa.
Kwa hiyo wa Kagera Sugar pia wako humo ndani.
Jesus.
Kwa hiyo yes, tunashukuru sana ndugu yetu Mchome, lakini Lina, asanteni kwa kuja. Dabi ya Kariakoo ni kesho, tuende kwa amani, tufurahie kwa amani. Tunautaka nini wanasema?
Unautaka nini?
Unautaka nini?
Mnataka?
Unautaka nini Aziza?
Utani wa jadi wa design hii, tunaweza kukaa pamoja tukazungumza tukamaliza vizuri na tukafanya kila kitu salama.
Ndipo unamalizia. Huo unamalizia. Huo unamalizia.
Unachokifikiria kitakusumbua sana.
Unajua Aziza, sisi ni mashabiki wasomi bwana.
Ndio, ndio.
Yeah, we are educated.
Kwa hiyo labda nataka
We are educated. Yeah.
Yeah.
tufungie kipindi basi Lina, tuondoke.
Haya, fungeni kipindi tuondoke.
Okay, niwafungie kwa sala, niwafungie kwa English.
Fungie kipindi. Funga tu kwa Kiingereza hivyo hivyo funga.
Funga kipindi unavyotaka.
Oh, Almighty God has made us. It has been a honor to come here. So we thank God for being here. We have traveled safe and we have reached here safe. Let's continue wishing Clouds so that it can bring a lot of people who are good.
Miayo sijui anaelewa.
Yeah, like that. Amen.
Ile.
Shukran.